End up tena pale unapokuwa unafanya kazi yao. Yaani akili ya kukuficha wewe usigundue jambo ilikuwa ni swala jepesi sana. Basi mimi nianza kumtazama yule bwana mdogo, nimekaa tu pembeni. Hatuonekani. Alikuwa akiingia duka la kwanza, anatoka. La pili, anatoka. La tatu. Akitoka anakuja anifuata pale mimi nilipokaa. Anaambia tazama watakavolia hao. Na kweli unaona baadaye mtu anatoka anaanza kujitafuta tafuta, anamtafuta yule mtu. Yule bwana mdogo alikuwa anafanya hivi. Wewe si mwanadamu wa kawaida unaenda kununua kitu, basi anakuja yeye anakaa mbele yako wewe. Lakini yule mwenye duka anakuwa anakuona wewe, yule bwana mdogo hamuoni. Ile pesa aliyochukua yule mtu kukupa, ile inaenda kwenye mkono wa bwana mdogo, afu bwana mdogo anakupa pesa yake yeye alionayo. Sasa wewe baadaye ndio unakuja kuanza kulia kilio ambacho hutegemea kwamba huyu mteja amekuja hapa kanipa hela. Lakini mbona hizi hela ndizouza hapa zingine hazipo? Au usiku umekaa tu umeanza kupiga hesabu zako, jamani leo si nimeuza bidhaa za milioni 2. Mbona humu kwenye draw kuna 500,000 tu, pesa nyingine? Kwa hiyo unajikuta kazi zako wewe kila siku unafanyia hasara, no faida. Basi ilifanyika ile swala vile. Baadaye mimi niliona ule mchezo anaofanya bwana mdogo kwangu mimi kama vile haupendezi. Swala sikutegemea kwamba ipo siku ule mchezo mimi nitakuja niutegemee nifanye. Lakini usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ile swala nilikuwa nikizungumza vile nilikuwa najidanganya mimi tu. Kumbe bwana mdogo ile ni shule alikuwa ameenda kunipa. Na ule mchezo mimi nitakuwa nije nikufanye. Na sikuamini siku ambayo niliambiwa nikaufanya ule mchezo. Sasa nikajiuliza kwanza, mimi pesa nazipeleka wapi? Nakuja kuzifanyia kazi gani? Ni kwamba tu nikuwatia watu waendelee kufilisika au kuna jambo gani? Nilitaka nije niulize hilo swali siku moja, nikaambiwa hapa hakuna kuuliza swali. Hapa ni majibu tu. Unaenda kufanya uendi. Bana, kuna mtu huwa liko kule, kazi yake kubwa huwa ni hiyo. Unakusanya yale marundo yanaenda kwao. Na yale marundo yenyewe ndio huwa yanatumika kuwapa watu utajiri. Yaani pesa unaibiwa wewe, unakuja kutafuta utajiri kwetu, tunakupa utajiri na zile pesa zinatoka tena kwetu, ndio utakuta zimekuwa fedha hizi. Kaweke ndani siku kadhaa, unakuta zimekuwa fedha kadhaa. Yaani ndio hivyo. Jinsi unavyotoa kafara wewe ndio jinsi pesa zinavyokuwa zinaongezeka. Kesho kwa mama yako, kweli unaenda kumuua mama yako, asubuhi unaenda kwenye chumba chako kule unakuta kweli ni maboksi ya hela yamejipanga mpaka unachanganyikiwa. Bana, zile pesa zinapigwa kwa hiyo style yani. Na lipo li mtu specialist kabisa yani ambao walipo tunakusanya zile hela zipo. Beba hivyo tunakusanya. Basi sisi tulitoka pale na yule bwana mdogo tukawa tumerudi nyumbani. Tukawa tumerudi nyumbani. Baadaye nilimuuliza, je, hizi pesa unapeleka wapi? Akaniambia ipo siku utajua hizi pesa mimi nazipeleka wapi. Nikamwambia lakini uone kwamba wenzako wao unawatia hasara? Akanambia hapana. Hizi pesa nazikusanya na hizi pesa baadaye zinarudi kwa hao hawa. Tena hasa wale wenye tamaa. Kitu kama kile kilinichanganya sana. Nikasema sawa. Basi ilifika tukakaa na bwana mdogo yule usiku pale nyumbani. Nikamwambia sasa bwana mdogo, hebu nifafanulie. Ina maana gani kufanya vile?
Sasa ndio bwana mdogo akaanza kunifafanulia kama hivyo ndivyo kwa nakwambia. Ile pesa inachukuliwa kwa wale wanaohitaji utajiri wa haraka haraka, utajiri wa kutoa ndagu. Mtu anataka amiliki pesa nyingi, umeua mama yako, kesho unakuta maboksi ya hela yamejirundika ndani. Bwana, ule mchezo ndio ule pale unafanyika vile. Kwa hiyo unajikuta ndani una pesa nyingi, wewe hujui zimetoka wapi. Kikubwa wewe umemwaga damu ya mama yako tu. Unataka si umiliki magari, uendeshe si manini, mwaga damu kwa wale watu, uone neema zao zinavyokutiririkia wewe. Lakini jua na neema zao huwa hawakupi hivi hivi. Yaani mwisho wa siku wao huwa hawapati hasara hata siku moja, ila wewe ndio utabaki na hasara. Maana ukisema uwe mjanja, pesa zao wanachukua, kila kitu chao wanachukua, basi wewe unabaki na majuto kwamba niliua baba, niliua mama, niliua ndugu zangu, dada zangu, watoto wangu, lakini wao wamebakia na faida. Huwa wafanye kazi za hasara wale mbwana, ni ngumu. Huwa wafanye kazi tu, wafanye kazi baadaye wapate hasara. Ujinga kama huo huwa hawana. Basi bwana mdogo alinielekeza, akaniambia, na hii kazi utakapokaa hapa, ipo siku utakapoitwa lazima hii kazi upewe. Basi maliza pale, tukagana bwana mdogo, nikamwambia bwana, mimi naenda kulala. Akaniambia sawa. Yaani nikalala pale, lakini wakati niko kitandani nilikuwa nikitafakari mengi sana kichwani mwangu. Hivi mimi niko wapi na nafanya nini? Hivi mbona nafanya vitu vya hatari hatari sana? Unajua ndugu mtangazaji, kwa kweli wakati ule nimeingia kule, roho yangu ilikuwa ikisononeka sana kwa mambo mengi yalikuwa yakifanyika sana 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 sana. Yaani kwa wakati huo nilikuwa sijazoea ile hali ya kule, ilinichukuliaga muda sana. Maana kwa vipengele vingi sana ndio vitu nilikuwa nikikutana navyo, ndio nilikuwa naianza ile kazi. Kwa hiyo ile roho ya binadamu kwangu mimi ilikuwa bado ikiniumiza sana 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 sana. Mpaka leo hii mimi niko hapa huwa siamini. Mpaka unaniona mimi hivi siamini. Nimekusimulia historia ya kwanza ile, moyo wangu ulikuwa ukiumia sana. Kwanza nilikuwa najutia kile ambacho kilikuwa kikifanyika kwa wale mabwana. Na ndio maana hata leo hii naamua kukupa vitu vipande vingine ambavyo nilikuwa nikiamua kuviweka pembeni. Nilikuwa naona kama labda naweza nikasema, alafu mwisho wa siku watu wengine wakaanza kunifikiria vibaya na wengine waliokuwepo kule. Ila mimi nimeamua tu niseme, kama wao watanichukulia vibaya sawa, kama wao wataona mimi labda nawaumbua sawa, lakini naomba tu niseme. Sitaweza kuwataja majina, sitaweza kuzungumza kwamba ni mtu fulani anapatikana sehemu fulani, hapana. Nimesema tu kwa mkoa uliopo basi. Na ndio maana mambo mengi mimi kule nilifichwa, future nilifichwa. Laiti mimi ningekuwa nina future ya kujua kwamba niko wapi, ni mtaa upi, basi mimi na imani ningewatajia. Mimi nisingewaficha, ningewatajia.
Bwana, ukifika Kongo nenda sehemu fulani, anapatikana mtu fulani. Lakini mimi nitakwambia tu bwana, hii ilikuwa ni ndani ya Kongo, maana ni future ndio fichwa bana. Hii ilikuwa ni ndani ya Mwanza. Hata Mwanza hapa tumepiga matukio mengi sana sana, maana nakumbuka hata kipindi kile cha babake na Mariamu, ila ambulance tuliikimbiza ilikuwa ni Mwanza. Japo nilificha future, lakini niliambiwa hii iko ndani ya Mwanza na itakuwa ifanyikie ndani ya Mwanza, na huyo binti yuko ndani ya Mwanza, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa mambo mengi sana mimi nilikuwa nikiambiwa tu utakuwa upo sehemu fulani, lakini no kujua ni wapi. Maana ambulance ilikimbia, mwisho wa siku ikapotelea. Wewe utasikia imepita ambulance, hujui ambulance inaelekea wapi. Tuko ndani ya Dar es Salaam, je, tuko mtaa upi? Ni ngumu, wale watu walikuwa wanakuficha, wataki ujue. Na mimi na imani walikuwa wakituficha hivyo kama hivyo, walikuwa wakijua kabisa. Na mimi sikuweza kujua tu, labda siwezi kujua ni damu, siwezi kujua ni nguvu. Yaani kitu kama hicho bado huwa kinaniumiza sana akili mimi. Nasema hivi au mimi ni nguvu tu labda ya Mungu ndio ilinifanya niwe hivi, nirudi mahali hapa, lakini zaidi ya hivyo sijui. Mwanzo hiyo kazi ilinitesa sana. Yaani mambo mengine nilikuwa nikifanya nikaona kama vile nafanya kitu cha watu wananiona kabisa na wananizomea. Lakini baadaye ile nafsi ya wale watu, kwa sababu umeshairisha vitu na kuushawishi mwingi, unasikia nafsi nyingine nakwambia hakuna anayekuona tena, fanya kwa kujiamini. Kwa unajikuta umepata msukumo mwingine, umeshawishika, yani unafanya kile kitu tena bila uoga wowote ule. Alafu majuto unakuja kuyajuta baadaye, kama vile hivi unavyoona nimekaa naanza kujutia, kwa nini nilikuwa nafanya vile hivi, ni nini? Lakini kumbuka mimi sikupenda kufika huku, kumbuka mimi sikuhitaji kufika huku, maana kama ni utajiri niliutafuta kwa hali na mali. Nadhani nilisimulia hapo awali kwamba utajiri wangu nilitafuta ni 1 2 3 na niliupata kweli. Nililizika na utajiri wangu japokuwa ndagu nilikuwa nikitoa. Lakini nilipokuja kujichanganya tu ni pale nilipoingia. Basi bwana mdogo bwana mweza kufanya vile, tuliondoka ili nyumbani. Nilifika nyumbani ndo kama hivyo, nikafika nikaanza kujitafakari kwa yale maswali. Mengine nikaa najijibu mimi mwenyewe, mengine majibu siyapati. Basi nilikaa nikatulia, maana nilikuwa ni mpweke sana, japokuwa watu nilipewa na wengine nilikuwa nimewachukua tayari misukule. Basi siku hiyo siku nitamani kwenda kusurvey, tamani nikaangalia mazingira mbali sana nijue. Unajua nikwambie mtangazaji au wewe mtazamaji, mimi wakati nimefika pale, kikubwa sana nilichokuwa nataka nikijue, ambacho sikuweza kukisimulia kwenye story iliyopita, ambacho nilikuwa nikizingatia sana jamani, nilikuwa nataka nijue niko wapi. Na hilo swala limekuja kugundulika na ule bwana mdogo kwamba mimi huwa naenda kutafuta nijue niko wapi. Ni siku alinikuta namuuliza mtu, kumbe nayemuuliza na mwenyewe ni wale wale. Nilisavei sana ule usiku sana. Pita hewani huko kila sehemu naangalia ramani niko wapi. Nikizunguka nikirudi huko nikisema nitafute future kwamba niko sehemu gani, najikuta nimetokea tule kule Gamboshi. Nikifika pale Gamboshi penyewe kwamba nikae niwaulize wale watu, nayemuuliza na mwenyewe yuko busy, hana hata muda na mimi, alafu anakucheka.
Na mpaka nikaa najiuliza, ina maana hawa watu kuamirishwa nini? Nikisema nikae chini nipige matunguli yangu nijue niko wapi, ya mzee, yani matunguli yanakuonyesha tu kwamba bana wewe uko ndani ya Kongo hapa. Hapa uko kuzimu, hapa uko kwenye kambi yako bana, hapo unapopoona ndio Gamboshi. Basi ukirudi hewani utafute njia, unaona kabisa hii njia inatoka enda sehemu fulani. Ni sehemu fulani, ndio. Hapa ni sehemu fulani. Hapa hii Mwanza hii. Umeona? Na ndio maana hata ile siku ninakuja baada ya kuwatoka wale wachungaji pale, niliingia kabisa nikajua hii nimeingia Mwanza. Sasa njia ya kwenda nyumbani kule bwana ndio kwa naikumbuka. Hiyo ndio ilinisaidia tu. Lakini zaidi hapo sijui hata ningeenda kutulia wapi, labda hata Mashinyanga huko. Hata sielewi. Basi nilisurvey sana kule juu juu, nikasurvey, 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 nikasurvey kila nakokwenda wapi, narudi huku wapi. Ifika sehemu bana ikabidi nitue. Tua niona kuna wachawi baadhi baadhi na wenyewe wanaruka ruka tu huko, nikaenda nikatua sehemu moja pale. Waliponiona wakastuka. Ah, mganga mkuu. Basi ikabidi nimuulize mmoja. Bana, tupo huku. Alafu nyinyi ni wachawi, nyinyi najua mnajua mitaa mingi sana. Hivi unaweza ukaniambia tupo wapi hapa? Ah. Bana, yule jamaa alinicheka tu. Akaniambia wewe na uganga wako wote hujui uko wapi hapa. Sasa kama wewe mganga mkuu hujui, mimi je? Basi yule bwana wale aliondoka pale. Unajua kitu kama kile kilinipasua kichwa. Lakini nimeweza kumuuliza ile swali yule bwana alipoondoka na kuja kugeuka vizuri, namuona yule bwana mdogo asimama pembeni ananitazama. Niliingiwa na hofu. Nilitoka nirudi nyumbani kwa kasi sana. Yule bwana mdogo alinifuata. Nafika nyumbani naye akafika. Nitaka kwenda kulala, akaniambia hapana, usilale, mimi nimekuja kukutoa hofu. Sio kama mimi nimejua kwamba unaulizia nini. Hichi ulichokuwa unakifanya wewe mimi nimeshakijua muda mrefu sana kwamba unatafuta nini. Akanambia wewe hapo kama kipofu, huwezi kujua kamwe, hata uangeke vipi. Mimi niko na wewe bega kwa bega, lakini hata siku na moja wala siwezi kusikia mdomo wangu unakuambia kwamba wewe uko sehemu fulani. Kama nitakupeleka sehemu nikwambie huu ni mtaa huko Kongo, ila ni sehemu fulani. Nibidi nimuulize swali pale pale. Nikamwambia je, na ule mtaa kaburi moja tulienda kujenga gesti? Aligeuka akaniangalia. Akaniambia ile kaburi ni kaburi moja maarufu sana. Wanaopafahamu pale ni wengi sana. Na wanaokuja pale ni watu wenye roho ngumu, wahusika, wanaohitajika. Kama wewe huhitajiki na huna roho ngumu, wengi wao wanaishia huko. Ndio maana unaiona ile center imechangamka kila leo, wanafikia watu waenda mbali mbali, wanafikia kwenda kuzimu, wanafikia kwenda kwa waganga, wanafikia kwenda wapi, wanaokuja kwako wanaenda kwa fulani fulani. Alinitajia karibia mitaa yote ya kule. Akanambia yule atafika pale anajua anaenda kwa fulani, yule atafika pale anaenda kwa fulani, anafika pale anaenda kwa fulani. Akaniambia ulishona mabasi ya kule na majina? Basi aliponiambia vile tu, nika kweli nimekumbuka, nikasema kweli ndio maana mabasi yanakuja pale mengi hayana majina. Ina maana kumbe wanaokuja pale ni kama vile unavyoona ni walengwa, ni mlengwa kabisa, kaisha walengwa, lazima atafikia ile kwenye ile gesti, ataenda kuzimu. Ataliwa na ule simba, atakuja kwangu, ataenda kuzimu.
Ina maana kumbe ni vitu ambavyo tayari vimeshalengwa na wao wameshaandaa, ni future yao wanaijua wao. Basi nimwambie bwana mdogo, mimi kuanzia leo sitafuti tena kile kitu kinachokuwa kinaniumiza akili yangu. Nitafanya tu kile ambacho wamenituma wao. Basi kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Akanambia tutaenda sokoni asubuhi, kuna mtu tunaenda kumuona. Kama kuna ule mama nilikuwa nakusimulia, nilikuwa nikienda mitaa mjini, nilikuwa nikimkuta sana ule mama. Akipita hapa akiomba, akipita pale anaomba, akipita hapa anaomba, akipita hapa anaomba. Hiyo yote ni kuwafilisi wale wajinga wajinga ambao wasiokuwa na akili kutoa unanilia ovyo ovyo. Anakuja mtu bibi kizee dukani, umeomba, yule mama ametumwa kwa muda maalum, kwa wakati maalum. Hana muda. Na yule mama alikuwa akiwatia watu sana hasara. Wewe unajifanya una kielele, umefungua kibanda, unajua mdomo mwingi sana, basi kazi mama yule mama ndio kazi yake kubwa. Yule bwana mdogo alienda kunionyesha yule mama siku hiyo. Akanambia huyu mama pato analiingiza kule ni tofauti na aliingiza mimi. Mama anaingiza fedha nyingi sana. Nilimtazama yule mama kwa makini kwa mara ya kwanza ndio naonyeshwa. Na ndio maana hata kipindi kile nilikuwa nakusimulia, nilikuwa nikimwona akifanya ile kazi nilikuwa sina muda naye. Kwa sababu gani nilikuwa nikimwacha? Maana tayari nilishaambiwa ni kwamba ni pato ile linaingia kule. Na ndio maana sikuwahi kumzuru hata siku moja kwenye uganga wangu. Basi akanionyesha yule mama, akaniambia unamuona huyu? Huyu ndio kazi yake. Kila kunapokucha huyu mama ndio kazi yake hiyo. Kwa hiyo kuwa naye makini sana. Huyu pia na yeye ni wa kwetu. Kwa kweli mtangazaji, niliangalia mambo, nilijifunza vingi. Sisemi kwamba watu wasifanye vitu, tufanye, lakini tuwe makini. Siwapi nafsi ya uoga wala siwatii uoga kwamba mshindwe kufanya hivi, hapana. Maana sisi kama sisi ni watu wenye roho ngumu sana. Wapo wanaoona ni kweli, wapo wanaona ni uongo, lakini mimi ninachowaambia kwamba hivi, kuweni tu makini kwa kile unachokifanya. Tahadhari kabla ajali huwa ni jambo moja jema sana. Tusipokuchukua tahadhari kwenye kufanya kitu, basi mwisho wa siku tutaishia njiani. Utafanya biashara yako vizuri, utaanza mwanzo vizuri, utafungua duka lako vizuri, lakini mwisho wa siku lile duka litaenda kwenda filisika taratibu taratibu. Wewe unaona uko sahihi. Umefungua duka la milioni 2, kila siku anakuja binti kuchukua thamani ya shilingi 5,000 kwako. Huyo ni binti tu, kisa unataka labda kumuoa. Unaona kama nimepata mke, kumbe umepatikana. Wale watu bwana washindi wana njia zao aina mbalimbali za kuchukua pesa yao. Yaani kama pesa wataki kae kwako wewe, wana njia zao nyingi sana na haiwezi kukaa. Ndio maana mimi nawasihi tu kwamba tuwe makini na tujaribu biashara zetu kumtanguliza Mungu. Si wakatazi kwamba wanaweza kujikinga, kwamba sijikinge, wajikinge, wala sijazuia kitu kama hicho, ila mimi tu nilikuwa natoa ushauri na maoni kwamba tuwe makini kwa kile tunachokuwa tunakifanya. Wengi hatupendezewi, na sasa wafanyabiashara wengi mambo mengi tunapigana sisi kwa sisi, ambao tunakuwa tupendani. Mimi namchukia fulani nafanya vile, wewe unamchukia fulani unafanya hivyo, au huyu anamchukia fulani anafanya vile. Yaani haya hata mimi shuleni kule nilikuwa nikiona wanafunzi wengi sana walikuwa wakija kwangu mimi kutaka kuchezeana wao kwa wao. Babu fulani ana akili nyingi sana na mimi sitaki darasani anizidi. Hebu nisaidie, nifanyeje?
Au tumfanye awe zezeta kabisa. Lakini mimi nilikuwa nampa tu ushauri, namwambia sikiliza, unapoona mwenzako akawa na bidii kwenye kufanya mitihani yake na masomo yake yanaenda vizuri, na wewe jitahidi kusoma mara mbili yake ili muweze kwenda sawa. Lakini ukisema tumfanye hivyo mwenzako, inafikia sehemu tunaanza kuonekana wabaya. Mimi nawapenda sana nyinyi watoto wa shule, na ndio maana nawasaidia sana, hata mimi vyakula naleta, nafanya hivi nafanya hivi, kwa sababu nataka mpate elimu. Na ndio maana napaka kinga zingine nawaletea pale shuleni, msije mkazulika. Nahitaji nyinyi mpate elimu. Na mimi nilikuwa nikifanya vile yale mazingira ya shule ili nipate kujua vitu vingi, nijifunze, na hata siku nije niende pale shuleni nipate kuuliza hata walimu na hata wanafunzi walikuwa wakija pale kwangu nipate kuwauliza hapa tuko maeneo gani. Lakini huwezi kuamini, hata wale watoto wako wakinificha na wao ni kama vile watu walikuwa wameficha future, wamenyimwa future kwamba kujua wako wapi. Nawaambia sisi tulizaliwa tu hapa basi, na shule tunaosoma ni ile pale. Kwisha habari. Ukienda kuangalia shule yenyewe, shule ni namba 35. Namba 35 ndio mtaa wangu, ndio kabidhiwa mimi huo. Ukitoka nje ya mtaa wangu, unapoanza kuingia kwenye hicho huo mtaa ndio kwa nakaa mimi kwenye kijiji, kuna kibao kilikuwa kinaonyesha 305. Hicho ndio kibao kilikuwa kinaashiria mtaa ndio kuwepo mimi. Kwa sifa uliokuwa nao ule mtaa wangu, wengi walikuwa wanauogopa sana. Lakini mimi nilikuwa nikiishi na wale watu kwa kutaka nijue vingi kutoka kwao. Maana unaweza ukaona tu mtu amekuja pale anataka shida, unamsaidia anaenda. Lakini huwezi kujua ametokea wapi. Ila ujio wake unauona kabisa. Huyu amekuja ametoka sehemu fulani, huyu katoka Dar es Salaam, huyu wa Geita, huyu. Ya unaona kila kitu. Na inabidi umuulize swali la kumkejeli tu. Shida yako? Bana, unajua mimi nikilala usiku naota watu wanafanya hivi wanafanya hivi. Wakati huo umeshaona pale. Mwisho wa siku unamuita unamwambia ya njoo uone. Mbaya wako ni huyu hapa. Tunamfanya nini? Kwa mara ya kwanza mimi nimeanza kuhudumia pale, kwa kweli nilikuwa ninaogopa. Hasa nikisikia mtu amekuja anasema kwamba hivi ni fulani kabisa anifanyie hivi, basi tumuue. Nilikuwa sitaki kitu kama hicho kitokee. Yaani mimi kuna mpaka nimefikia sehemu kufanya ile swala kusema ngoja haya tumuue huyu, basi jua nakuwa nimefosiwa sana. Mimi mara nyingi nilikuwa nataka nitoe tu adhabu. Na hata utajiri wangu wakati nawapa watu mara nyingi sikutaka kuwapa ule utajiri wa mtu, watu watoe makafara, mtu auwe mwenzake. Lakini ilifika sehemu nikafokewa, wakawa wakali wale jamaa. Na mpaka wakawa wanatumia mtu mwingine akaona vizu, akawa anakuja ananiingia yule jamaa anajua kumuingia mtu yule. Ananiingia, ananicontrol, anafanya anavyotaka. Kwa hiyo najikuta nimefanya lile jambo. Yaani kwa nastukia tu kile kitu, nimeamka, mwemko umenisukuma, moyo umeniambia fanya, na kweli ninafanya. Lakini majuto yanakuja kuwa baadaye. Nikikaa nikitulia nasema da, hivi hali ndio imetokea kweli, mimi nimefanya kile jambo pale, hivi nilikuwa ni mimi kweli? Mpaka nilikuwa nalia. Lakini utafanya nini? Jambo ndo kama hilo. Basi baada ya kurudi yule bwana mdogo nyumbani kutoka kule maeneo ya sokoni, niliporudi nyumbani nilipokaa, maana kesho yake ilikuwa ni Jumapili.
Nilisubiri mchungaji ananiita kwenye kioo, labda tuzungumze mawili matatu, tujue nini nafanya kesho, lakini hakufanya hivyo. Alikuja kuniita asubuhi. Unajua nilimwona ni mtu mmoja mjinga sana. Nikamwambia sasa kama asubuhi hii wewe unatakiwa uende kwenye ibada, ndio unaniita kwamba tuzungumze. Tunazungumza nini? Nikamwambia nenda kwenye ibada, wewe utajua mwenyewe, watakuja hao watu, utajua jinsi ya kufanya. Maana wewe ulitaka mimi unitafute usiku tuzungumze nipate kukusaidia, unakuja kunitafuta sasa hivi. Basi yule mchungaji alienda, lakini baadaye pia na mimi nilitoka pale. Maana pale kuna njia yetu ambayo tulikuwa tushatengeneza kufika bila wasiwasi yoyote ile. Unakuta yule jamaa wako pale wameshalalamika sana kwa yule mchungaji hajawapa ruhusa kuingia kule ndani. Maana wale mpaka waingie ndani uchume lile jani. Walikuwa sehemu kama zile hawezi kuingia kiholela holela tu, bado hujawatengenezea njia yao ya kupita. Kwangu mimi ndio kuwa na uwezo wa kuja kiholela holela, na kwa mtu mwingine ambao hana kitu chochote kile. Basi mimi nilimwambia wale jamaa tusubiri amalize. Tusubiri amalize. Akishamaliza ndio tunajua tunafanya nini. Basi yule bwana alipiga ile ibada zake pale mpaka majira ya saa 6. Akaruhusu watu wengine, mwenye kwenda kula alienda kula, mwenye kunywa chai hivyo. Baadaye rudi mle kwenye kile kichumba. Alinikuta niko mle ndani mimi. Nikamwambia wewe nilikwambia nini? Nikamwambia sasa unakoelekea wewe unaenda kuharibikiwa. Hiyo nguvu yako itapotea, wala hautafanya mambo ya miujiza kama unategemea uyafanye hapo, na waumini watakuja wakushtukie, na ili kanisa litakufa. Akaniambia kwani nimefanya nini? Nikamwambia jana nilikwambia, na hata siku niliyopanda hiki kimti hapa nilikupa maelekezo kwamba unatakiwa ufanye nini kabla ya kwenda kwenye ibada. Watu wamekuja wameishia nje. Kutokana mimi wale watu walikuwa wakinipelekesha na wakiongea kwa maneno makali sana, nilijikuta yule mchungaji nimemzaba kibao. Nilimzabua kibao yule mchungaji, nikamwambia fanya vitu kwa weledi. Usifanye vitu pasipo weledi. Iwe sio mimi nayekusaidia. Alafu mwisho wake siku uje kunilalamikia kwamba kitu fulani kimepungua. Mimi nitakusaidia vipi na wakati wenye nguvu hizo wanakuja wewe hutaki kuwapokea? Akanambia mganga, mimi sikujua nifanye nini. Nikamwambia hivi, hilo tawi ukiwahitaji wale mabwana chuma watakuja, wamekuja wameishia nje. Hebu angalia jinsi gani walivyo, wanabaki wanalalamikia mimi na alikuwa wewe ndio ulikuja. Mimi nikamwambia mimi sikukuita uje kwangu kuja kuomba kitu kama hiki. Wala sikukufunga kamba wala sikukuvuta au nilikulazimisha? Akanambia hapana. Si ulikuja mwenyewe? Akasema ndio. Sasa kama ulikuja mwenyewe kwa hiari yako na wale watu wanakuja wenye nguvu yao, shirikiana nao. Sasa sio mpaka hiyo nguvu ulionayo uiishe tena uanze kuja kurudi kwangu kunisumbua. Na ndio maana ile usiku ulifika tu kalala. Basi nimwambia chume hilo tawi, akachuma lile tawi. Bwana yule mabwana aliingia kule ndani. Sasa yule bwana mwenye tabia ya kumuingia mtu na kujua alikuwa na hasira sana sana na yule mchungaji, alimtazama yule mchungaji. Kisha akaniangalia mimi akaniambia huyu hatufai. Huyu hatufai, alafu ni mbinafsi. Mimi nilimwambia hapana, huyu anatufaa wala sio mbinafsi. Akaniambia huyu hatufai, kwanza ni mbinafsi sana. Yule mwingine akaniambia unaweza kuchukua nguvu zetu tuondoke. Nilimwangalia sana yule mchungaji nikamwambia sasa sikiliza, hao watu wanataka vitu vyao, tuondoke. Maana wewe huna ushirikiano nao. Nguvu unatumia ya kwao, lakini bado hutaki kuonyesha ushirikiano kwao.
Yule mchungaji akanambia, jamani, nitafanya vile mnavyotaka. Yule mwingine akamwambia, basi kama akitaka fanya tunavyotaka sisi, alete sadaka. Mimi wale mabwana waliposema wachukue nguvu, niliona ni bora zaidi kwamba wachukue nguvu zao, basi huyu bwana abakie free. Maana akiendelea kukaa huko atateketeza ndugu zake wote. Sasa ona jinsi gani yule jana jamaa alivyokuwa mjinga, kitu ambacho kiliniumiza zaidi, nikaona huyu mtu kishatoa mama yake, ametoa mdogo wake, bado akawaleta wale mabinti wawili. Sasa hivi hiki kitakachokuja kuambiwa sadaka atoe, yeye anakubali tu. Yule bwana alikubali, bwana, niko tayari kutoa sadaka ya aina yoyote ile, sio kuchukua nguvu. Basi yule bwana akamwambia, wewe mlete babako.